Kucheza mechi yetu salama na kumaliza salama, na mwisho yote tukapata alama tatu na idadi kubwa magoli, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hilo la kwanza. La pili ni kuwashukuru wachezaji wangu kwamba tulikuja na game plan yetu imefanikiwa, na mwisho wote tumepata matokeo mazuri ya idadi kubwa ya magoli, ni jambo jema. Kwa hiyo tunajipanga na mchezo mwingine ujao. Ya kwanza kabisa, mwalimu yoyote yule anapopoteza mechi anakuwa yuko darasani, kwa sababu licha ya kupoteza mechi inaweza kuwa kuna mazuri pia ndani ya kupoteza uliyafanya, lakini na mapungufu pia. Ukirudi kwenye uwanja wa mazoezi unafanya collection yale ya makosa yaliyofanyika kule na yale mazuri ambayo uliyafanya kwa kiasi kidogo pia unayafanyia kazi ili yawe mazuri, ili mechi inayokuja ufanye vizuri zaidi. Sisi tumepoteza mechi iliyopita, ni kweli, lakini pamoja na kupoteza kwa kuna mazuri ambayo yalifanyika, lakini kwa kuna mapungufu yaliyopelekea mpaka sisi tukapoteza mchezo. Kwa hiyo unaporudi kwenye kiwanja cha mazoezi, basi yote kwa pamoja unayafanyia kazi. Hilo mosi. Lakini kubwa jingine ni kwamba mwalimu unapopoteza mechi, ukirudi unaongea na wachezaji wako, unaongea na askari wako kama tumeshapoteza mechi. Kwa hiyo psychologically unawatengeneza wale kwamba hii imeshapotea, kikubwa tutengeneze na tuangalie hii inayokuja mbele tunaifanyeje. Kwa hiyo unawamotivate vijana kujua kwamba wameshapoteza, ile imepotea, tutafute ushindi kwenye mechi nyingine inayofuata. Kwa hiyo utakuta mechi yote inayokuja inayofuata watu ile utayari wa kushindana unakuwa mkubwa, kwa kuwa wanaelewa kwamba mechi iliyopita walifanya nini, walipoteza. Hilo ndilo kubwa. Na mimi ninachoamini ni kwamba kila muda unavyokwenda wachezaji wanajua philosophy yangu ni nini, ninachohitaji ni nini. Kubwa ni kwamba ukiwa na kikosi ambacho kitakuwa kinakuelewa, hilo ndilo kubwa kwa mwalimu yoyote. Lazima atengeneze philosophy ambayo itakubalika na itaeleweka vizuri na wachezaji wake. Hapo inakurahisishia wewe, kwa sababu siku zote mechi inategemea unacheza na nani. Si umeelewa? Wewe ukiwa na kikosi ambacho kinaelewa kile ambacho mnaelekezana, inakuwa ni bora zaidi kwa mwalimu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi, lakini bahati mbaya tumepoteza kwa idadi kubwa ya magoli. Nikiri kwamba idadi kubwa ya magoli inatuingiza kwenye wakati mgumu kama timu, lakini kwa upande wangu nadhani ni changamoto ya kuweza kwenda kufanya masahihisho ya namna gani leo nimeweza kucheza na kufungwa idadi kubwa ya magoli. Tulianza vizuri, kuona wenzetu uwezo wao mkubwa ulikuwa kwenye eneo la kiungo. Tulijaribu kujitahidi kwenye eneo la kiungo kuwa salama, tulikwenda hivyo nadhani mpaka dakika 38. Bahati mbaya wakapata goli la kwanza. Tukatoka half time, tumezungumza, tulivyorudi kipindi cha pili tumejaribu kutaka kupush kuona kwamba tunasawazisha lile goli na kucheza kwenye hali ya tahadhari. Bahati mbaya tulifanya kosa, mwenzetu akapata red card, na red card ile ilikuwa ni moja sababu ya kuanza kupotea. Kadiri muda ulivyokwenda, ile hali ya kuvumilia, kuhimili game, watu walipoteza confidence, wenzetu wakaweza kupata goli lingine na tukafanya kosa lingine tena tukapata kadi nyingine nyekundu, kitu ambacho kilitumiza. Lakini pamoja na hilo, utokaji wa goalkeeper wetu wa kwanza pia nao ilikuwa ni sababu. Aliyeingia nadhani aliingia akuta mechi iko intensity iko juu sana, alishindwa kuhimili kiasi kwamba tukajikuta tumekuwa kiakili tumeshindwa kuhimili na kubeba mzigo wa kufungua goli 5. Lakini pamoja na kupoteza mechi goli kwa goli nyingi, mechi kwa goli nyingi, lakini bado hatutakata tamaa kwa sababu timu ipo, tutakwenda kufanya masahisho na imani katika eneo tulilokuwepo, mechi zinazokuja tukicheza kwa ubora mzuri na kutafuta ushindi, tutazidi kujiimarisha kwenye msimamo wa ligi.